Kwanza hata hivyo huwa nina bahati fulani hivi. Kila ninapotoka safari nafikaga naitwa kwenda kuchoma vitu. Hii nimefika jana. Kipindi fulani nitoka Tabora nikaitwa na yule mama yule.
Mimi nilikufuata, kuna mtu akasema kwamba umesafiri, ndo Daniel akaniambia.
Nilikuwa Tabora nimetoka kwenye vikao.
Daniel akasema, Nikasema kumbe ameshaenda safari yake. Nikasema,
Kwa hiyo yani nikwambie kitu. Haya ndiyo maamuzi. Tofauti na kuokoka. Tena Roho wa Mungu jua aliniambia siku za nyuma kwamba kuna watu walitubu lakini bado wamebakiza vitu ndani. Nikamwambia Mama Lini, nimeona kuna watu wamo kanisani lakini vitu hawajamaliza, vingine walibakiza.
Walitubu lakini hawajatoa. Sasa haya
Hangaisha haya. Yaani ama, yaani sasa ukilala mara, yaani nikayafungasha, alikuwa kwenye mifuko mingine nikayafungasha, ikabidi niyaweke huko. Hakuna tu.
amani ukakosa.
Toe nje. Toa huko nje na haya nikaenda kuyaweka huko. Ikawa bora bora sasa kulala.
Uwezo ukawa na amani kama umesema umeokoka, umetubu, alafu bado vitu viko ndani.
Jamani. Usiku unapiga maombi, Mungu nifungulie hiki, hakuna. Kuna nini? Mpaka nimekuwa mtu wa kuhangaika kwa kuteseka. Sasa hivi
Lazima yakutese.
sina chochote.
Ngoma ya Bahemba. Haya, sasa hivi unaenda kupiga chombo kwa Yesu. Sio hii tena.
Ya kuagulia sasa, ukikamata hii mteja anakaa kusikiliza sasa unavyofanya.
Na haya
Si ya shingoni.
ndio ulikuwa unavaa.
Haya yote ya shingoni, haya yote shingoni.
Haya mafuta nini?
Ya kondoo. Ya kuchanganya kwenye dawa. Na haya ya kondoo ya kuchanganya kwenye dawa ukiwa unamchanja mtu.
Aha. Sawa. Na vitu vingi nimeona. Haya ni hii nini hilizi?
Manguo hilizi hii ya kuvaa ya manguo haya, haya ya Waislamu haya.
Sawa kabisa.
Na mama Umi alikuwa nayo aliniletea nichome.
Hili unalifunga, unavaa kwanza hii, unavaa ili unalifunga kichwani, ili unaleta miguuni hili.
Ndio.
Sasa siku zingine unavaa tu hili.
Wewe hujawahi kuwa na ndege? Wengine waga na ndege za kupaa.
Hamna, sina. Kwa bado sijafikishwa huko.
Niliwahi kuitwa sehemu kuna nani wali nani lina makucha hivi likibuyu fulani hivi liko kama li nani. Wakaniambia hii ni nini?
Tunahitaji jini gani mzee? Kuna kitu nimesahau.
Hamna. Ila mimi nilikuwa labda baadaye na mimi ningefikishwa huko sasa baadaye labda.
Aha, ulikuwa bado
Bado.
Uko kama mwanafunzi.
Nilikuwa mwanafunzi bado sijakomaa. Bado.
Hii nayo yani ndio iko kama ya Kiislamu au nini? Mbona kama kanzu?
Hii ni kanzu, hii ni kanzu kabisa hii. Unaiona? Hii ni kanzu ya kuvaa hii. Unavaa hii, unaita na nguo yake hiyo nyeupe, unavaa na hili sasa, hili juba hili la kuvaa kichwani hili.
Oh!
Unatandika na mkeka. Tayari sasa unaanza kuagulia kuita majini sasa, yaje majini, yapande majini, uanze kuagulia majini.
Mpaka uvae nguo nyeupe ndo majini yanaitika.
Nyeupe. Uoge yani uoge safi, pige perfume ile safi, uvae sasa hili na juba lake. Utandike mkeka, hakikisha humo unapoagulia ni pasafi. Umechoma udi wako pote pembe zote. Unakaa sasa unaanza kuagulia majini sasa, unaanza kuita yaje kutoka wapi huko, yakusanyike hapa yaje yatibu.
Kangoma unakuwa na msaidizi sasa.
Unakaa
Hizi hela 220 za zamani.
Za zamani kabisa hizi za kuweka kwenye kasonzo haka.
Ama kweli.
Maana mababu walikuwa nazo hizi hela za kuweka sasa humu.
Sasa Mungu anakuhurumia, Mungu unajua kuna baadhi ya vitu vinafungwa na vile ambavyo ulikuwa unavifanya ukaviacha.
Maana yule alikuwa ni Mungu wako. Unapoacha kumtumikia
Inabidi afunge riziki zote.
afunge.
Kila uendako hakuna.
Sasa unapoacha kumtumikia acha kweli. Isiwe sasa unayo yamo ndani tu.
Yamekaa tu yametulia.
Yamekaa.
Anakosekana Mungu yupi akusaidie?
Nani sasa ambaye
Huku umesema nimetoka kwa shetani.
Kwa Mungu hujaingia vizuri, maana kama umetoka kwa shetani vitu vyake umkabidhi
Tupa kabisa huko.
Sasa
Kama umeamua kuokoka, hii ndio kuokoka sasa. Maana ya kutubu ni kuacha.
Wacha kabisa.
Ukisukuma tunasema koya.
Tosha kabisa.
Kama bado umehifadhi, bado uko mguu huyu, labda nitarudia au utafanyeje?
Mimi sirudi kabisa huko. Vitu nilivyovipoteza ni vingi mno. Kuhusu hii kazi, vingi mno, vingi mno. Mpaka najiuliza tena nitakuja nifikie hiyo hatua.
Kazana, fanya kazi, utafikia hiyo hatua.
Yaani mpaka nikauza na kitanda.